Upon the mighty hand of God.
Anaposema nyenyekeeni, maana yake ni jukumu la mtu mwenyewe kujifundisha, kujisaidia namna ya kujinyenyekeza mbele za Mungu.
When he say humble yourself, That means that is your responsibility to learn how to train yourself to be humble before God.
Biblia inaposema ya kwamba moyo uliopondeka
When the Bible says the broken heart, I will never despise.
sitaudharau, usingoje auponde.
Don't wait for him to break it.
I know God have ability to humble your heart.
Mungu ana uwezo wa kunyenyekesha moyo wako.
Mimi sijui kama watu wananisikia kitu nasema.
I don't know if people are hearing what I'm saying.
Kuna watu waliwahi kuinuka wakafikiri wana nguvu.
Some people rose and thought they were strong.
Mmoja wapo alikuwa anaitwa Nebukadnezar,
One of them was called Nebuchadnezzar.
pride king,
Majivuno.
Lifalme lenye kiburi.
The king who is very proud.
Anaangalia vitu alivyovifanya.
He looks at the things that he did.
Kuna vitu vikiwa kwenye maisha yako, hurry up, try to learn how to humble yourself.
Unapopata vitu fulani fulani ujifunze haraka sana namna ya kunyenyekeza.
Oh, ukishakuwa na elimu kama daktari hapa, you must learn how to humble yourself.
When you have education like a doctor here, lazima ujifunze. Lazima ujifunze namna ya kunyenyekesha.
Ukishakuwa na pesa,
When you have money.